Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi qad akhraja nataij al-fikri li arbab al-hija wa hatta anhum min sama'i al-aqli kull hijabin min sahab al-jahli hatta badat lahum shumusu al-ma'rifa ra'aw mukhadaratiha munkashifa. وخصنا بخير من قد أرسل وخير من حاز المقامات العلى محمد سيد كل مقتفى العربي الهاشمي المصطفى، صلى عليه الله ما دام الحجا يخوض من بحر المعاني لججا، وآله وصحبه ذوي الهدى من شبهوا بأنجم في الاهتداء. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ni wajibu wetu kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema zake mbalimbali alizotuneemesha. Katika jumla ya hizo neema ni neema ya afya, neema ya uhai, neema ya kuguswa na matukio kama haya ya kidini, kwa sababu kukaa kama hivi katika muhadhara ama darsa kuelezea baadhi ya mambo aliyokuja nayo Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi ni sehemu ya uchamungu. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani anasema, waman yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub, kwamba yoyote anayeadhimisha matukufu ya Mwenyezi Mungu, lolote la Mwenyezi Mungu yeye analitukuza, basi hilo linaashiria kwamba mtu huyo ni mcha Mungu, ni moja kati ya sifa za ucha Mungu. Na tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala, hasa sisi wasemaji na wengineo ambao wana kazi kama hii, maanake kutangulizwa tangulizwa ni kuzuri, lakini kwa upande mwingine sio kuzuri. Mtu anaweza akajiuliza inakuwaje kutangulizwa tangulizwa? Upande mwingine ni kuzuri, wakati mwingine sio kuzuri. Abu Huraira anatuambia kwamba itoshe mtu kuwa yupo katika hali mbaya, ayushara ilaihi bil asabi, ni kwamba anapokuwepo basi ananyoshewa vidole, fi dinin au dunia. Hivyo vidole anavyonyoshewa viwe ni kuhusiana na mambo ya dini ama dunia. Haya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo ameyapokea nani? Abu Huraira. Na Abu Huraira tunamfahamu ni nani? Abu Huraira katika wale masahaba ambao wamepokea hadithi nyingi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni yeye, na amejifunza elimu katika utu uzima, utu uzimani ndo kajifunza dini. Yeye ameanza kupokea hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa na umri wa miaka 80 na miaka 80 na katika masahaba ambao walikuwa na hali mbaya ya kiuchumi alikuwa yeye Abu Huraira. Walikuwa wanaitwa Ahlu Sufa, wale watu ambao walikuwa wanakaa katika lile eneo ambalo zamani ndio kilikuwa kibla cha Waislamu. Zamani walikuwa wanaelekea Baitul Maqdis, baadaye tukaelekezewa wapi? Al-Kaaba. Sasa kule ndipo walikuwa wamegeuza nyuma ya msikiti, walikuwa wamegeuza kama ndio makazi yao. Kwa hiyo katika maswahaba walikuwa na njaa sana alikuwa Abu Huraira, na mpaka wakati mwingine ilikuwa anauliza maswali ambayo ana majibu nayo, lakini shida ilikuwa sio kupata majibu ya maswali, shida ilikuwa njaa inafanya nini? Inamsumbua. Siku moja alikutana na Uthman ibn Affan, akamuuliza swali kuhusiana na mambo ya dini. Akamuuliza Uthman, bwana, kuna jambo vipi hili likoje katika dini? Uthman akamjibu.
Akamwacha Uthmani akaendelea na safari zake. Akakaa, bwana Uthmani hajanielewa. Akapita Umar. Kupita Umar akamuuliza swali lile lile ambalo kamuuliza Uthmani ibn Affan. Umar akamjibu. Baada ya kumjibu akafanya nini? Akamwacha, akaendelea na shughuli zake. Akamuuliza Abubakar. Abubakar akamjibu akafanya nini? Akamwacha. Akapita Abul Qasim, Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abu Huraira akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam swali lile lile ambalo alimuuliza nani? Alimuuliza Uthmani, alimuuliza Umar, alimuuliza nani? Abu Bakri. Mtume akamtazama Abu Huraira katika macho yake, hakumjibu lile swali alilomuuliza. Akamwambia Abu Huraira, nifuate. Abu Huraira fanya nini? Nifuate. Abu Huraira akamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka nyumbani kwake. Kufika nyumbani, Mtume akakuta kuna mmoja kati ya watu wake wamemletea zawadi ya tende, maziwa. Mtume akamwambia Abu Huraira, Abu Huraira, hapa kuna maziwa hapa, nenda kawaite wale wenzako, choka mbaya wenzako wale, mje hapa mnywe haya maziwa. Abu Huraira kayangalia yale maziwa akasema, maziwa mimi nikipewa mimi mwenyewe kwa njaa nilokuwa nayo haya kwenye jagi hili mimi namaliza. Sasa wale nikienda kuwaita sasa na wao waje kunywa, mimi tena kiu yangu itakuwa. Lakini kwa kuwa Mtume mwenyewe kasema acha niende tu, kwa sababu Mtume akisema wama arsalna min rasulin illa liyutaa biidhnillah, kwamba hatukumleta mtume sio kazi yake awe akisema iwe burudani, akisema asikilizwe katika kile anacho kisasa. Mtume kasema basi acha nifanye nini, nitekeleze, kwa sababu sisi sami'na wa ata'na kwa Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Abu Huraira akaenda kuwaita wale wenzake ambao nao pia ni maskini, hali zao, mlo wao wa asubuhi hawaujui, wa mchana hawaujui, usiku wafanye nini hawaujui. Akaenda kuwaita kuja nao mpaka pale. Mtume akampa ile jagi, akamwambia wape wenzako wafanye nini, wanywe. Wakaanza kunywa mmoja, wa pili, wa tatu, mpaka wote wakamaliza na maziwa yakabaki. Katika miujiza ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, maziwa machache yanakuwa mengi. Kwa watu kama zaidi ya 20, maziwa yako kwenye kijagi tu, wanakunywaje wote wakatosheka? Lakini wote walikunywa mpaka kiu kikafanya nini? Kikakata, yakabakia maziwa katika lile jagi, katika kile chombo. Mtume akamwambia, haya we Abu Huraira, na we kunywa. Abu Huraira akafanya nini? Akanywa. Kunywa yale maziwa, kanywa, katoa. Mtume akamuuliza, hali ritawaita? Abu Huraira, kiu kimekata. Sema, ya Rasulullah, kiu kimekata. Ndipo alipochukua yale maziwa akanywa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hapa kuna kitu tunajifunza kwamba kiongozi lazima awe na uwezo wa kusoma wale anaowaongoza. Mtume alimwangalia Abu Huraira akaona huyu shida yake sio elimu, shida yake sio majibu ya ile swali, huyu njaa inafanya nini? Inamsumbua. Kwa hiyo kiongozi lazima uwajue watu wako unaowaongoza kwamba huyu hajapata futari leo, huyu mbona kaja leo ana mikanya mingi usoni, huyu katoka gombana na mke wake. Yaani sio kwamba unakuwa na dhana mbaya, yani katika sura ya kufanya nini, kuwasoma kwamba mimi huwa nimetoa mfano, lakini sema huyu atakuwa kuna jambo, atakuwa na tatizo huyu. Umeona? Kwa Mtume alimsoma Abu Huraira akajua huyu njaa inafanya nini? Inamsumbua. Hakujibiwa lile jibu lake na wala hakuuliza Mtume mbona hujanijibu? Kanywa maziwa kashiba, kaondoka zake. Ishu haikuwa swali alilokuwa analiuliza. Kwa hiyo Abu Huraira akapokea kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, inatosha mtu kuwa katika hali mbaya kwa kuwa katika mazingira ya kunyoshewa nini vidole, fi dinin au dunia, katika dini ama dunia. Likitokea jambo katika dini fulani bwana, likitokea jambo katika dini fulani, sasa mtu anaweza akajiuliza, sasa kama mtu akuwa anaonyeshwa vidole katika mambo ya dini kwamba yeye ndo mtu wa kutegemewa, si ndo kheri yenyewe? Ni kweli kheri, lakini kad yadkhulu al-ujbu fi qalbi al-mutahaddith, yule mtu anayenyoshewa vidole, bwana tuswalishe, bwana tuswalishe, bwana zungumza bwana, Anaweza akaingiwa na ile hali ya kujisikia, akajiona kwamba yeye ndiyo kishafika, akajiona yeye kamaliza, akaingiwa na kibri, akawadharau wenzake. Hii hali imekwisha mtokea al-Imamu Shafii alayhi rahmatullah. Wa man huwa al-Imamu Shafii alayhi rahmatullah? Imam Shafii ni nani? Ukitaka kumjua Imam Shafii, angalia yale mazungumzo kati ya al-Imam Ahmad ibn Hanbal na mwanawe Abdullah ibn Ahmad ibn Hanbal, mazungumzo kati ya baba na mwana. Mtoto anamuuliza baba yake kwamba laqad ra'aytuka tukthiru du'a lah, baba, nimekuona mara nyingi katika dua zako ukimuombea sana dua huyu al-Imamu Shafii alayhi rahmatullah. Faman huwa Shafi'i ya abati, huyu Shafi'i ni nani ewe baba yangu? Al-Imamu Ahmad ibn Hanbal anamuelezea al-Imamu Shafii, anasema ma bittu laylatan 30 sana illa wada'autu fiha lishafi'i, mwanangu, sijawahi kulala hata usiku mmoja kwa muda wa miaka 30 isipokuwa katika kila usiku nilikuwa nikimuombea dua al-Imamu Shafii alayhi rahmatullah. Leo kuna changamoto hivi, sisi wanafunzi tunakumbuka kuwaombea dua walimu zetu ambao wametufundisha alifu? Tunao muda huo? Al-Imamu Ahmad ibn Hanbal ndo tunamuita Imamu Ahli Sunnati wal Jamaa, intaha ilaihi ilmu alhadith, si ndio? Tunamtemu al-Imamu Ahmad ibn Hanbal katika sura kama hiyo, ma bitu laila, sijapata kulala hata usiku mmoja, 30 sana, kwa kipindi cha miaka 30, illa wada'autu fiha lishafi'i. Kama alikuwa na muda wa kumkumbuka mwalimu wake Ash-Shafi'i kila usiku katika muda wa miaka 30, huyu imamu alikuwa anamkumbuka baba yake mzazi. Huyu imamu alikuwa anamkumbuka mama yake mzazi katika nini? Katika dua. Leo watoto, uwe mtu mzima, uwe mtoto, uwe kijana, una muda wa kumkumbuka mzazi wako katika ibada zako, katika dua zako? Kwa sababu katika jumla ya sifa zinazoonyesha kwamba wewe ni mtoto mwema ni kumwombea dua mzazi wako. Idha mata ibnu adama inqata amaluhu illa min thalathin. Katika jumla ya yale mambo matatu yanayomsaidia mtu baada ya kufa ni nini? Au waladin salihin yad'u la, au mtoto mwema ambaye kazi yake ni kumwombea dua mzazi wake. Kwa hiyo miongoni mwa alama zinazoonyesha kuwa wewe ni mtoto mwema kwa mzazi wako ni kumwombea dua nani? Mzazi wako. Je, tunawaombea dua wazee wetu waliotangulia mbele ya haki na ambao wapo katika maisha ya dunia? Ma bitu lailatan 30 sana illa wada'autu fiha lishafi'i. Mtoto anamuuliza, man hadha Shafi'i? Kuna Shafi'i ni nani baba yangu? Baba anajibu, Ahmad ibn Hanbal, kana Shafi'i kashamsi lidunya wa kalafiyati linnas fanzur hal lihadhaini min khalaf au bainahuma iwad faman yaku ilmu Shafi'i lahu imaman famarta'uhu fi babil ilmi wasi'un. Kana Shafi'i kashamsi lidunya. Al-Imamu Shafi'i nafasi yake ukitaka kuijua, angalia nafasi ya dunia katika nafasi ya jua katika maisha ya dunia. Umuhimu wa jua ni kuangazia nini? Watu, bali mimea katika photosynthesis yake, katika swala la kujitengenezea chakula linahitaji miale ya nini? Ya jua. Kama hakuna jua, hakuna jua, hakuna mmea kujitengenezea nini? Hakuna. Nafasi ya al-Imamu Shafi'i alayhi rahmatullah ni sawasawa na nafasi ya jua katika dunia. Wakala afiyati linnas, na nafasi ya al-Imamu Shafi'i sawasawa na nafasi ya afya katika viwiliwili vya watu. Fandhur hal li hadhaini min khalaf, angalia, je, vitu hivi viwili vina mbadala? Tukilikosa jua tuna mbadala, jua liondoke tutakuwa tutapata mbadala wa jua. Ha? Afya iondoke, mbadala wa afya upo. Kwamba afya imeondoka, kuna kitu mbadala sasa kitakufanya wewe unatembea njiani, afya hamna. Fandhur hal li hadhaini min khalaf Au bainahuma iwad. Wa man yaku ilmu Shafi'i lahu imaman, yule yote ambaye elimu ya al-Imamu Shafi'i alayhi rahmatullah ndiyo kiongozi wake, famarta'uhu fi babil ilmi wasi'un, ufahamu wake, daraja yake katika mapana na mawanda ya elimu ni daraja kubwa sana. Angalia viongozi hapa, kuna kitu kingine tunakipata. Al-Imamu Shafi'i rahmatullahi ta'ala alayhi alikuwa amepishana na Al-Imamu Ahmad katika baadhi ya maeneo ya sheria. Kuna baadhi ya madhehebu Al-Imamu Ahmad ana madhehebu yake, na katika baadhi katika hayo hayo Al-Imamu Shafi'i ana nini? Ana maoni yake. Lakini huyu anamwombea dua nani? Al-Imamu Shafi'i alayhi rahmatullah. Al-Imamu Malik ambaye yeye ni mwalimu wa Al-Imamu Shafi'i alayhi rahmatullah. Al-Imamu Shafi'i katunga kitabu alichokiita Ikhtilafu Malik wa Shafi'i. Bwana, hii ni tofauti kati ya Al-Imam Malik na Al-Imam Ash-Shafi'i, tofauti, katunga na kitabu kabisa. Lakini alipoulizwa kuhusiana na Al-Imam Malik akasema, idha dhukira al-ulamau famalikun an-najm, wakitajwa wasomi basi Malik yuko kwenye nyota, sio kutufananisha na sisi. Idha dhukira al-ulamau famalikun an-najm, Malikun hujjatullahi ala khalqihi, Malik ni hoja ya Mwenyezi Mungu kwa viumbe wake. Laula Malik wa ibn Uyayna la dhahaba al-ilmu min al-Hijaz, kama sio Imam Malik na Ibn Uyayna elimu yote Hijazi ingepotea. Lakini pamoja na hivyo katunga kitabu kinachoitwa Ikhtilafu Malik, tofauti kati ya al-Imam Malik na al-Imam. Sisi leo tunatofautiana kwa mambo madogo madogo, tunawekeana nini? Vinyongo kwa mambo madogo madogo, tena katika furu'i din. Tumeona vizuri eh? Ehe. Kwa hapa al-Imam Shafi'i yeye siku moja naelezea maana ile ya kwamba inatosha mtu kuwa katika hali mbaya akiwa yupo katika mazingira ya kunyoshewa nini? Vidole katika dini ama nini? Dunia. Ilimjia siku moja al-Imamu Shafi'i alayhi rahmatullah, fadhanna annahu a'lamu nnas, akajikuta akijitazama kwamba yeye ndiyo mjuzi wa watu katika zama zake, yeye anajua kuliko watu wote katika zama zake. Mwenyezi Mungu akampa mtihani. Mwenyezi Mungu akampa nini? Mtihani. Siku moja akaenda kuswalisha salatul maghrib, na Mwenyezi Mungu watu wanaowapenda anawapa nini? Mitihani. Lengo ni kuwarudisha kwake. Ukiona unafanya mambo yasiyofaa, una dhana zisizofaa, una mentality isiyofaa, alafu unaendelea na kufanikiwa, Mungu anakuacha, ujue wewe upo katika istidraj. Sanastadrijuhum min haythu la upo katika istidraj, Mwenyezi Mungu anakuacha uangamie kabisa. Lakini ukiona unatoka alafu Mwenyezi Mungu anakuletea mtihani, ule mtihani unakurudisha katika mstari, ujue Mwenyezi Mungu anafanya nini? Anakupenda. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu alikuwa anampenda al-Imamu Shafi'i, akampa mtihani. Siku moja akaenda kuswalisha msikitini salatul maghrib, kasahau aya katika alhamdu, kasahau aya katika nini? Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Kasahau. Vuta vuta na wewe aiji alhamdu. Al-Imamu Shafi'i alayhi rahmatullah, maamuma huku wakamkumbusha, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Bingwa wa fiqh duniani anasahau nini? Alhamdu. Haya, akaendelea kamaliza salatul maghrib, kuja tena kuswalisha salatul isha, anasoma tena bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Endelea, kasahau al-Imamu Shafi'i alayhi rahmatullah. Maamuma huko nyuma, ihdina siratal mustaqim, anakumbushwa na maamuma al-Imamu Shafi'i alayhi rahmatullah. Mungu anampa mtihani.
Wewe unajihisi vipi kwamba wewe ni mjuzi wa watu na Mwenyezi Mungu anasema wa fawqa kulli dhi ilmin alim? Popote anapokuwepo msomi mzuri zaidi, kuna mzuri zaidi kuliko yeye, na huyo mzuri zaidi kuliko yeye ana mzuri zaidi kuliko yeye, mpaka inafikia kwamba kuna mzuri zaidi kuliko vyote ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Inakujiaje wewe ni a'lamun nas? Musa naye si alimkuta alayhi salatu wassalam. Man a'lamu nnas, anaulizwa hivi mjuzi wa watu katika dunia hapa ni nani? Musa akasema ana a'lamu nnas, mimi ni mjuzi wa watu. Mwenyezi Mungu akamwambia Musa, umekosea sana, ulitakiwa uirejeshe elimu kwa Mwenyezi Mungu, useme Allahu wa rasuluhu a'lam au Allahu a'lam. Mwenyezi Mungu ni nani? Mwenyezi Mungu akamletea abdan min ibadina atainahu rahmatan min indina wa allamnahu min ladunna ilma. Kamletea Khidri au Khadri mja, na wengine wanasema alikuwa nani? Mtume, nabii. Katika mambo khawariqul ada ya Khidri ni kwamba ilikuwa anapokuwepo basi kijani kibichi kinatokea. Yani akija kwa mfano hapa msikitini akasimama, basi majani anaanza kufanya nini? Ya kijani kufanya nini? Kuota. Katika mambo yaliyokuwa yanashangaza watu alikuwa nayo Khidri. Anaenda Musa anaenda kufundishwa kama mtoto mdogo na Khidri. Kweli sio kweli? Akharaqtaha lituhlika ahlaha. Unakuwaje unatoboa safina ile, unatoboa jahazi, unataka kuangamiza waliomo katika jahazi. Khidri baadaye anakuja kumpa nini? Ta'wil. Kwanza anamwambia mimi silikwambia uwe mvumilivu bwana, usiniulize. Nikifanya chochote usifanye nini? Al-Imam Shafi alayhi rahmatullah mara mbili. Sasa wema wa zamani walikuwa na kawaida. Anapoona kuna jambo liende sawa na sio kawaida, anarejea katika istikhara. Anarejea katika nini? Anaenda kumwomba ushauri Mwenyezi Mungu. Ma khaba mani wa ma nadima mani istashara. Ma khaba man istakhara. Hapati hasara mtu ambaye siku zote mambo yake anayafanya anamuomba ushauri Mwenyezi Mungu. Kuna ile swalatul istikhara. Watu wengi tunaiswali swalatul istikhara tunapotaka kuoa. Wakati wa kutaka kuoa ndo swalatul istikhara inakuwa nyingi. Tena wengine mpaka wakajipangia matokeo, bwana ukilala usiku ukaota kwa mfano yule mwanamke uko naye labda sehemu mnazungumza, huyo mwanamke wa kheri, hiyo ni ishara. Na ukiona umelala labda bwana, labda kuna kitu kinakukaba au sijui kitu gani, ujue ishara kwamba mwanamke. Sasa we kama siku umelala umevimbilwa umelala umeota kuna kitu kinakukaba, uende kusingizia istikhara imekupa majibu bwana. Mambo gani hayo jamani? Usiku umevimbilwa unaenda kuisingizia istikhara? Istikhara ina ishara zake tofauti na hizo bwana. Tutatenga siku maalum kuelezea nini istikhara. Siku nyingine tutapanga, tutakapopata nafasi ya kuja tutaelezea istikhara maana yake na ishara zake zinakuwa katika namna gani. Kwa alipokumbana na hiyo hali akafanya istikhara, akaswali zile rakaa mbili za kumwomba ushauri Mwenyezi Mungu. Na nikirudi katika ile swala la istikhara, watu wanafanya istikhara wakati wa kuoa, wanaacha kitu kimoja. Mtume kasema vitu viwili, istikhara na istishara. Istikhara kumwomba ushauri Mwenyezi Mungu, na istishara kuwaomba ushauri watu waaminifu. Mtu unaota usiku umekabwa, yule mwanamke hafai bwana. Yule mwanamke hafai nini? Hafai. Istikhara inatakiwa iende pamoja na nini? Istishara, watu ambao waaminifu. Sio kila mtu unaenda kuomba ushauri kwake. Unafuata wale watu wenye hikma zao, watu wacha Mungu. Ndio unaenda kuomba nini? Ushauri, bwana kuna nyumba fulani. Sawa? Tulikuwa tunataka tuunganishe nini? Udugu. Istishara na nini? Vitu hivi vinaenda pamoja hivi. Raka ya mwisho katika sajida, al-Imamu Shafi alayhi rahmatullah amesujudu katika swala yake ya istikhara, usingizi ukampitia. Usingizi ukafanya nini? Ukampitia. Alipopitiwa na usingizi akajiona yupo katika mahakama ya Mwenyezi Mungu.
Akajiona yupo katika mahakama ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Kosa alilokuwa anatuhumiwa nalo ni kwamba isaatul adabi ma Allah, kamkosea adabu Mwenyezi Mungu. Kamkosea vipi adabu Mwenyezi Mungu? Yeye kajiona ni a'lamun nas, anajua kuliko watu wote, wakati Mwenyezi Mungu anasema wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Ni kosa ya kumkosea adabu nani? Mwenyezi Mungu. Anatuhumiwa, anahukumiwa kwa kosa hili. Basi yule aliokuwa anasimamia basi kadhi pale akatoa hukumu, bwana, hukumu ya al-Imam Shafi alayhi rahmatullah iwe ni al-i'dam, anyongwe, kamkosea adabu Mwenyezi Mungu. Yupo katika njozi kwamba kosa lake hili kwa kumkosea adabu Mwenyezi Mungu afanye nini? Anyongwe. Akatokea mmoja katika wale waliokuwa pamoja na kadhi pale akasema, bwana, inni ara an nukhaffifa al-hukma ala Shafi'i ani Shafi'i, mimi naona tumpunguzie adhabu al-Imam Shafi'i alayhi rahmatullah, lianna lahu ayadin baydaa ala al-khalq, kwa kuwa al-Imam Shafi'i alayhi rahmatullah ni mkarimu kwa waja, ni mkarimu wa elimu, anatoa elimu, lakini vile vile al-Imam Shafi'i alayhi rahmatullah ni mkarimu wa vitu. Uendi kwake una shida ukarudi mikono mitupu. Kwa hiyo hukumu ya kumnyonga ni hukumu kubwa sana, kwa tumpunguzie hukumu. Sasa tumhukumu kwa hukumu gani? Yule mzee akamwambia kwamba huyu atoke kwa kosa alilolifanya, atoke aende katika mtaa atafute mtu ambaye ni ahqara nnas, mtu ambaye wakimtazama watu wanamuona kama vile ni dhalili, ambaye akisema kauli yake haifanye nini, haisikiki, akionekana watu waone kama yule ana thamani, wanamdharau. Amtafute yule mtu ahqara ambaye ni dhalili kuliko wote katika mtaa, achukue mikono yake afanye nini? Aibusu. Achukue mikono yake afanye nini? Aibusu. Sasa basi sawa, hamna shida. Sasa wewe alimamu Shafi hatukunyongi, tembea katika mji huu, tafuta mtu ambaye ni dhalili kuliko wote, alafu huyo mtu utashika mikono yake ufanye nini? Uibusu. Imamu Shafi anashtuka kutoka katika njozi. Kushtuka akasema, hii njozi nimepitiwa na usingizi katika istikhara, hii njozi itakuwa na maana hii. Haiwezekani ni yote njozi hii katika nini? Katika istikhara. Ngoja nimtafute mtu dhalili kabisa, kaangaika mji mzima, kaja kumpata mtu ambaye kamuona yeye kuwa ni dhalili, ni mtu mmoja ambaye alikuwa ni chokola. Nani? Chokola, mtu ambaye nini, masizi, mavumbi yale ya uchafu na nini, nguo zake zimechokachoka. Kaenda akamkuta bwana jalalani. Kufika pale akamsalimia, asalamu alaika. Yule jamaa akasema wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Sasa bana, nimekuja bana, nilikuwa natafuta kuonana na mtu kama, alhamdulillah nimeonana nawe. Akamwambia bana, naomba mkono wako tafadhali na jambo langu. Yule mtu akatoa ule mkono wake akampa nani? Al-Imamu Shafi'i. Al-Imamu Shafi'i akaushika ule mkono akaunyanyua kuupeleka katika nini? Katika mdomo, afanye nini? Aubusu. Yule mtu akautoa mkono wake haraka, akautoa mkono wake haraka, akampiga kofi moja Al-Imamu Shafi'i alayhi rahmatullah, akamtandika kofi moja Al-Imamu Shafi'i alayhi rahmatullah, kofi hasa. Imamu Shafi'i kashtuka, bana, unanipiga inakuwaje? Yule mtu akamwambia, taadab ya Shafi'i, kuwa na adabu ewe al-Imamu Shafi'i, ana alladhi khaffaftu anka al-uqubata bil ams, mimi ndiye ambaye nimekupunguzia adhabu ulikuwa unyongo wewe. Mimi ndiye ambaye nimekupunguzia adhabu ulikuwa fanya nini? Unyongo wewe. Imam Shafi ndo akasema yale maneno ambayo baada ya kurudi kwa mwalimu wake Waki, akamshtakia ile hali yake aliyokuwa nayo ya kusahau katika ibada na yale alikumbana nayo, ndo anasema maneno yake ambayo mashuhuri, shakautu ila waki'in su'a hifdhi fa arshadani ila tarki almaasi wa akhbarani bi anna alilma nurun wa nuru llahi la yuhda liasi. Kwamba shakautu ila waki'in su'a hifdhi, nilienda kumshtakia mwalimu wangu kwamba hifadhi yangu imekuwa mbaya. Fa arshadani ila tarki almaasi, akanielekeza Shafi'i, punguza maasi. Maasi yenyewe ni kujiona kwamba wewe ni mbora kuliko wengine katika elimu.
Wa akhbarani bi anna al-ilma nurun, na akanieleza kwamba elimu. Kwa tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala dua za kutulinda na kibri na ujbi. Allahumma inna na'udhu bika min al-kibri wal ujbi wal ghurur wa na'udhu bika min sabili al-mutakabbirin wa mathwa al-mutakabbirin. Allahumma ij'alna mimman tawadha'a laka farafa'ta wa adhalla nafsahu ilayka fa akramta wa sa'alaka min fadlika fa a'taita. Hizi dua kumwomba sana Mwenyezi Mungu atulinde na kibri, atulinde na nini? Na nini atulinde nacho? Atulinde na ujubi na kujisikia. Nimalizie kitu cha mwisho cha msingi sana. Tupo ndani ya mwezi wa Shaaban. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa mbona unafunga sana mwezi wa Shaaban, alisema nini? Alisema dhalika shahrun yaghfulu nnasu anhu baina Rajab wa Ramadan, dhalika shahrun turfa'u fihi al-a'malu ila rabbil alamin fa uhibbu an yurfa amali wa ana saim, kwamba huu mwezi wa Shaaban ni mwezi ambao watu wameghafilika nao sana, na huu mwezi ndani yake matendo yanapandishwa kupelekwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na mimi napenda matendo yangu yapandishwe nikiwa katika hali ya nini? Ya funga. Tumeona vizuri eh? Hapa kuna kitu mwenye Mtume sallallahu alaihi wasallam kakidokeza, dhalika shahrun yaghfulu nnasu anhu, huu mwezi wa Shaaban ni mwezi ambao watu wameghafilika nao sana. Hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha umuhimu wa kutumia vizuri nyakati ambazo watu wameghafilika. Nyakati ambazo watu wameghafilika tunatakiwa tuzitumie vizuri. Na ukitaka kujua, angalia auqatu ijabati dawa, wakati ambao dua inafanya nini, inakubalika, Mwenyezi Mungu anaipokea, ni athuluthul akhir min al-layl, theluthi ya mwisho ya nini, ya usiku. Mwenyezi Mungu rehema zake zinashuka, sawa eh? Ana nini? Fahal min mustaghfirin fa aghfira la, kuna mwenye kuomba msamaha, kuna mwenye kuomba riziki, mwenye kuomba kadha. Athuluth al-akhir, thuluthi ya ngapi? Ya mwisho ya usiku. Tumeona vizuri eh? Wa min al-layli fatahajjat bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman. Swala ya usiku tahajjud, Mwenyezi Mungu anakuweka katika daraja kubwa. Fatahajjat bihi nafilatan laka, si ndio? Asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Wa bil ashari hum, istighfari ya usiku Mwenyezi Mungu anayekubali sana. Yaani wasoma wamesema mtu akitaka kumwomba msamaha Mwenyezi Mungu, msamaha ule ambaye ana balaa lake kubwa mwenyewe kalifanya usiku. Kwa sababu gani? Wa bil ashari hum, Mungu kaweka siri kubwa katika nyakati ambazo watu wanaghafilika. Ukiingia sokoni, kwa mfano mtu akaingia sokoni pale, mtu anauza nyanya 500, kitunguu 100, bamia fungu 500. Pale watu wameghafilika, akili yao iko kwenye biashara. Mtume anasema man dakhala suq, atakayeingia sokoni, faqal, akasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir, kataba Allahu lahu alfa alfi hasana, Mwenyezi Mungu anamwandikia mema 1,000,000. Mwenyezi Mungu anamwandikia mema 1,000,000. Wa maha anhu alfa alfi sayyi'a, na anampunguzia maovu mangapi? 1,000,000. Tumeelewana vizuri eh? Ehe, na anampandisha daraja milioni ngapi? La ilaha illa Allah wahdahu. Sokoni, lakini maana mtu anaweza sokoni pale watu mtu kaingia sokoni, umeenda na hela zako sokoni, umeenda kununua nyanya, umeenda kununua nyama, watu wako pale, karibu bwana, njoo hapa bwana, njoo hey. Wewe unatembea na ile la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wewe unatambaa nayo hiyo, Mwenyezi Mungu anakuandikia hii. Watu wengi wanaikosa hii, maskini ya Mungu. Tunaipata hiyo eh? Hiyo tunaikosa. Yaani kuna thawabu nyingine nyepesi kabisa, lakini sijui kwa kutokujua au dunia.
Dunia eh? Dunia sawa. Umeona bwana, wewe tembea nayo, ukienda tu hata ukiwa usitake tabu wewe na nini, wewe tembea zako tu pale, wewe hata zisiwe na hesabu, wewe zisome tu zile la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Hata asubuhi umemaliza salatu subuhi, mijitu bado inakoroma huko, wewe umepata bahati ya kuswali salatu subuhi, ile unaleta la ilaha illa Allah wahdahu la sharika, lakini ile ya mema 1000 ya mema milioni 1 ile sokoni, ya mema milioni 1 wapi? Sokoni. Dhalika shahrun yaghfulu an-nasu anhu, sawa? Huu ni mwezi ambao watu wamekuwa wameghafilika nao sana. Fihi turfa'u a'malu al-ibadi ila Allah, matendo ya waja yanapelekwa kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Fa uhibbu an yurfa amali wa ana sa, napenda amali yangu ipelekwe kwa Mwenyezi Mungu nikiwa nimefanya nini? Nimefunga. Ndio maana Mtume alikuwa anafunga hizi Jumatatu na nini, Alhamisi alikuwa anafunga. Amali ikipandishwa kwa Mwenyezi Mungu basi akiwa katika nini? Wewe amali yako inapandishwa ukiwa katika nini? Inapandishwa ukiwa katika nini? Katika hali gani? Mdomo umeshatoka kutukana, mdomo umeshatoka kuteta huko, Mdomo umetoka kurishana maneno na mwenzako. Amali yako inapandishwa ukiwa katika hali. Sasa Mtume wakad ghafara Allahu lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar, dhambi zake zote kasamehewa, lakini amali yangu ikienda kwa Mwenyezi Mungu niwe nafanya nini? Niwe katika funga. Tufunge mwezi wa nini? Wa Shaaban. Tufunge. Matendo yanapelekwa kwa Mwenyezi Mungu, lakini matendo yanayopelekwa kwa Mwenyezi Mungu ni matendo ya mtu ambaye hayupo katika mushahana na ndugu yake Muislamu. Ukiwa katika ugomvi na ndugu yako Muislamu, amali yako Mwenyezi Mungu Ukiangalia katika ile hadithi ya watu watatu ambao dua zao hazijibiwi, thalathun la tartafi'u salatuhum fawqa ru'usihim shibra, watu wa aina tatu swala zao hata hapa kwenye kichwa hazifanye nini? Hazifiki. Swala kwa maana ya swala hii inayoswaliwa, baadhi ya wasomi wamesema swala hii unayoswali ya faradhi, lakini swala kwa maana ya dua, swala ina maana ngapi? Swala kwa maana ya swala hii tunayoswali na swala kwa maana ya nini? Khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum. Hakika dua yako Mtume sallallahu alaihi wasallam inawaletea utulivu hao watu wanaotoa zaka. Kwa hiyo swala kwa maana ya dua, swala kwa maana ya swala hizi tunazoswali. Wengine wakasema mtu anaswali anakuwa ule wajibu umemuondoka, lakini thawabu anakosa. Thawabu anavaa nini? Haya ni maoni ya wanachuoni. Hao watu watatu ni yupi? Rajulun amma qauman wa hum lahu karihun, ni mtu ambaye anayewaongoza watu hali ya kuwa wale anaowaongoza hawampendi. Unawaongoza watu lakini wale unaowaongoza wakufanya nini? Hawakupendi. Huyu swala yake, dua yake Mwenyezi Mungu afanye nini? Tumeelewana au bado jamani? Wa pili, wa mra'atun batat wa zawjuha alaiha sakhit, na mwanamke ambaye kalala hali ya kuwa mume wake kamkasirikia. Haya mengi. Mwanamke haoni tabu kumnyima unyumba mume wake, haoni tabu kabisa. Wanaita mzungu wanne, wanaita mzungu wanne. Yeye anaona sifa. Sasa iwe sababu ni unyumba, iwe sababu ni lugha mbaya au usaliti au kutokuwa na uaminifu. Wa mra'atun badat wa zawjuha alaiha sakhit, na mwanamke ambaye kalala hali ya kuwa mume wake kafanya nini? Kamkasirikia. Mtu wa tatu ni yupi? Warajulani mutashahinani, na watu wawili ambao wapo katika mzozo. Leo kuna mambo mengi yanatuingiza katika mzozo. Majirani hawazungumzi kwa sababu ya mipaka, mgogoro wa nini? Wa mipaka na mashamba. Uongo kweli jamani? Watu hawazungumzi kwa sababu ya mirathi. Watu hawazungumzi kwa sababu kadha, sababu zipo nyingi za kutokuzungumza. Watu hawazungumzi. Haifai kwa Muislamu kumhama Muislamu mwenzake zaidi ya siku ngapi? Siku tatu. Mtu anakwambia mimi bwana yule fulani kwa namna alivyonifanyia yule, mimi simsamehi fi dunia wal akhirah. Wengine wanamletea maskhara Mwenyezi Mungu, wasema fulani yule kwa namna alivyonifanyia akiingia peponi mimi natoka. Fulani yule akiingia peponi mimi nafanya nini? Si maskhara hayo kumletea Mwenyezi Mungu.
Fulani akiingia peponi, wewe unatoka peponi eh? Mtihani mkubwa sana, mtihani mkubwa sana. Kwa hiyo amali zinazopanda kwenda kwa Mwenyezi Mungu ni amali za wale watu ambao hawako katika nini? Mgogoro. Hata Lailatul Qadri, ukitafuta Lailatul Qadri kama una magomvi na mwenzako, tusidanganyane. Hatua ya kwanza kuelekea mwezi wa Ramadhani ni kuhakikisha kwamba mnatengeneza sulhu na mapatano kati ya watu ambao mmekuwa hamfanyi nini, hamzungumzi. Tengeneza mapatano, maelewano kati yako. Leo ndugu wa damu moja hawasemi, ndugu wa damu moja wafanye nini? Hawasemi. Bana mimi bwana hapana, bwana mimi bwana hapana, lakini anaongea na asiyekuwa muumini, ndugu yake wa baba mmoja ambaye ni muumini mwenzake, pia baba mmoja mama mmoja, wafanye nini? Lakini ni rafiki wa nani? Wa Michael, tacheka na nini, ndugu yake wa baba mmoja mama mmoja hawasemi. La yadkhulu aljannata qati'u rahimi, peponi haingii mtu ambaye anayeukata nini? Udugu, haingii peponi. Haingii wapi? Peponi. Kwa hiyo ndugu zangu, kuelekea mwezi wa Shaabani, mwezi wa Shaabani waliotangulia walikuwa wakiwaadhimisha sana. Mwezi wa Shaabani watu walikuwa wakisoma sana Qur'an. Kuna mmoja alikuwa na kibanda chake, ikifika Shaabani anakifunga, anasoma Qur'ani nyumbani kwake, anasema hadha shahrul qurra, huu ni mwezi wa wasomaji wa Qur'ani. Yani si mwezi wetu wa kusoma Qur'ani, si Ramadhani. Yeye anasema shahrul qurra, al-qurra, mwezi gani? Wa Shaaban. Sisi tunasoma Qur'ani eh? Tusome Qur'an. Sasa mimi leo sikushauri ufunge kibanda chako utakufa na njaa. Mimi nakushauri ndani ya kibanda chako unachouza kitu gani, unauza vocha, unauza kitu gani, hapo hapo na masafu yako, mteja akija unaweka masafu pembeni, unamhudumia, ukirudi unafanya nini? Unasoma Qur'an. Yule alikuwa anafunga kabisa kibanda chake, lakini wewe ukifunga kibanda sasa hivi utakufa njaa. Kaa na masahafu yako katika eneo lako la nini? La biashara. Jamani, tumeelewana au bado? Tumeelewana eh? Sasa mimi nafikiri tumezungumza sana. Hadha sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa ala alihi wasallam.